Karibu ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya GSO TV. Leo tutakuwa na mada inayohusiana na makosa manne yanayofanyika katika kufanya biashara, na nikuombe tu baada ya kusikiliza makosa haya upate kubadilika na kuweza kuhakikisha kwamba biashara yako uliyoanzisha inakuwa na matokeo chanya na mafanikio makubwa. Nisipoteze muda. Kosa la kwanza kabisa ni kuhusu bei ya vitu. Yamekuwepo mazoea kwamba biashara ukishaianzisha basi tayari itaenda vizuri, lakini tufahamu fika katika kupanga bajeti ya vitu ndiyo fea itakayozidi kuweza kukufanya wewe mfanye biashara bidhaa zako ziweze kuzidi kwenda kwa kasi. Kwa hivyo katika kosa la upangaji bei ya vitu unakuta mtu hazingatii na anafanya bei ambayo anafikiria pengine kwake itakuwa na manufaa makubwa, pasi na kuwafikiria wahitaji, yani wateja wake. Kwa jambo hili ni vyema kuhakikisha kwamba bei ya vitu inaendana na hali ya uchumi wa watu, lakini pia kwa kutofikiria kutengeneza faida kubwa. Tengeneza faida lakini isiwe ya kuumiza watu kiasi kwamba watu wataanza kukimbia wewe na kutafuta wepesi wa bei kunako sehemu nyingine. Kosa la pili ni kuhusu kutopanga bajeti ya mapato na matumizi. Unafanya biashara yako, hujui umeingiza mtaji kiasi gani na umepata faida kiasi gani. Ni makosa makubwa ambayo yatakufanya kuendelea na biashara ambayo pengine hujui ni faida ipi imeingia, ni hasara ipi imeingia pia. Kwa hiyo hakikisha kwamba unafanya biashara lakini pia ukiwa unaandaa bajeti ya mapato na matumizi, ambapo utakuwa unafahamu fika msimu huu nimeingiza faida gani na pengine hasara gani imepata kuingia. Kosa la tatu ni kuhusu kutojali muda. Nitazungumzia kutojali muda katika kipengele cha ufunguaji wa ofisi. Mara nyingi sana mfanyabiashara akishafungua ofisi, akishaanzisha biashara, inakuja kujenga mazoea fulani yale ya kutokuwahi katika kufungua ofisi yake. Hili ni tatizo kubwa ambalo wakati mwingine wateja wako wanaweza kaja kukimbia kutokana na kwamba huduma huiweki katika muda mwafaka na pengine kuwacheleweshea, na ikiwa ni tabia endelevu katika hali kama hiyo, mwisho wa siku kutokuzingatia muda utawapoteza wateja na utabaki wewe sasa na bidhaa yako, sijui utamuuzia nani. Hakikisha sasa wewe mfanyabiashara unajali muda, lakini pia hii itakusaidia kuongeza idadi ya wateja ambao watakuwa ni wahitaji wa bidhaa zako. Kosa lingine ni kauli mbaya kwa wateja. Tufahamu fika katika biashara, biashara ni watu wawili, muuzaji na mnunuaji. Sasa inatokea kwamba wakati mwingine muuzaji wa bidhaa anakuwa na lugha chafu kwa mteja wake. Naomba tufahamu fika kwamba mteja ni mfalme, haijalishi kaja na kauli gani ama yupo katika hali zipi. Mjali mteja kwa kumkaribisha, mpatie maneno mazuri, ikiwezekana mpatie promotion. Kitendo hicho kitakuweza kukusaidia wewe kuweza kumvuta tena na tena, na hivyo anaweza kawaeleza hata wengine huduma fulani inayotolewa kwa mtu fulani iko vizuri sana, ukifika unafanywa hivi na hivi na hivi. Kwa uangalizi ule, kea ile kwa mteja wako itakutengenezea mtandao wa kuwaita hata wahitaji wa bidhaa ile uliyokuwa nayo kuja kwako na kukuta kwamba umekuwa na wadau wengi wa bidhaa ile kutokana na ile kujali tu wateja na kuwakaribisha na kuongea nao vizuri. Kwa hivyo niombe kutambua kwamba lugha nzuri inajenga msingi bora wa kuimarisha biashara yako na kupata mafanikio makubwa.
Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa chaneli hii ya GSO TV, katika masuala haya manne ambayo ni makosa makubwa ambayo yanaweza kapelekea kukosa mafanikio katika biashara yako, tumesema jambo la kwanza ni bei ya vitu kuwepo juu, lakini pia jambo la pili kutojali muda hususani wa kufungua ofisi, lakini jambo la tatu ni kutopangilia bajeti kwa maana ya mapato na matumizi katika biashara yako, na jambo la nne kabisa ni kutomjali mteja wako. Hakikisha ili uweze kupanua zaidi katika biashara yako, tengeneza promotion katika bidhaa zako, lakini pia lugha nzuri kwa mteja wako, na hakikisha unafungua kwa wakati ofisi yako, na pia tengeneza bajeti ya mapato na matumizi ambayo itakusaidia kufahamu ni wapi umefanikiwa, ni wapi umefeli, ili uweze kuchambua katika mauzo yanayofuatia, ufahamu fika kwamba hapa panahitaji marekebisho na hapa panastahili kuendelea hivi. Usisahau kusubscribe, lakini pia kushare kwa wengine waweze kupata kukumbushwa juu ya mada hii ya leo. Na malengo makubwa sana ni kwamba tunahitaji kufanikiwa katika kile tunachokifanya. Endelea kufanikiwa na karibu tena.